Yes, Dalali Maiko nazidi kuwashirikisha. Mbele yenu hapa leo nimekuja kuwatangazia nyumba ambayo inauzwa. Nyumba hii inapatikana Kigamboni Kibada. Nyumba kisasa kabisa, nyumba ambayo iliyopo mita 150 kutoka barabara ya lami. Pale ndipo barabara ya lami, mteja wangu kama unavyoona hapo ndipo barabara ya lami. Umeona eh? Pale kwenye kibanda kile cha nyekundu pale ndipo barabara ya lami. Kama umeona kuna bodaboda imepita pale. Kama unakulaga samaki na mchicha unakula samaki na mchicha, nadhani utaona pale ndipo barabara ya lami. Umeona daladala ile? Alafu nyumba ni hii hapa. Hii ndiyo nyumba yetu hii hapa. Nyumba ya kisasa kabisa. Hawa ni majirani. Umeona eh? Mtaa mzuri kabisa, mtaa umenyoka. Nyumba hii inauzwa bei milioni 200. Mazungumzo yapo. Ukubwa wa eneo ni square mita 1200. Lakini pia nyumba ina vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni master, ina sitting room na dining na public toilet pamoja na jiko na store. Lakini pia kwa nyuma ya hii nyumba kuna servants quarter ya vyumba viwili vya kulala, sebule, choo pamoja na jiko. Na hapa nakupeleka upande wa nyuma ili uweze kujionea vizuri zaidi. Nyumba imejengwa kwa mfumo wa kisasa, ina madirisha ya kutosha, hewa ipo. Kigamboni ni pazuri. Karibuni sana sana Kigamboni, mje mjipatie hii nyumba. Kigamboni hatuna foleni. Hii ndo servants quarter. Umeona servants quarter kama unavyoiona. Lakini pia servants quarter na yenyewe imejengwa kisasa. Umeona eh? Hii ndiyo servants quarter. Mazingira ya huku upande wa nyuma. Makaro ya choo tayari yapo. Kisima cha maji kipo. Bado tu kuweka tanki. Umeona mnara wa maji ni ule pale kama unavyoona, ila bado tanki halijawekwa. Na haya ndio mazingira ya nyuma. Ukubwa wa eneo ni square mita 1200. Umiliki ni hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Bei ni milioni 200, mazungumzo yapo. Kigamboni, Kibada. Asanteni, karibuni sana Kigamboni.